Aha. Yeah, karibu sana mtazamaji Baraka1 TV. Ikiwa ni majira ya saa 9 za jioni. Inaitwa jioni majira ya Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 10 majira ya Afrika ya Mashariki, Tanzania na kwingineko. Jamani, niliwaambia asubuhi kwamba na mchana kwamba Masisi itakuwa imerudi mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fardc. Ni kweli iko confirmed. Nitakupatia ka kitu kadogo tu usikilize jinsi wazalendo wako nasema, jinsi wako tayari ndani ya Masisi, lakini hii haiko ndo ambayo tutaongelea sasa hivi. Unaona nisije kupa uondo wote, niko na package ya kutosha. Package ya kutosha. Niliwaambiaga tu tukia siku ngapi hapa kwamba Masisi inazingirwa, lakini utakuta kuna Wanyarwanda wengine humu ndani ambao wako wanatufuatilia, wanatukana sana, wanatukana we Mungu, sio habari zako za big up sana kwa Jacques Bahati kutoka United States of America ndani ya state ya Columbia, Missouri. Pia Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia Ramakei kutoka Afrika Kusini. Ndugu kibao jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikia kutoka Australia, Canada, US yote, Europe mzima, Afrika, DRC, mko wengi sana maeneo mbalimbali, siwezi kuyataja hata majina. Unaona, pia nimsalimie Junior Mumbere Mbakulirai kutoka ni premier vice president wa Société Civile ya Beni. Sasa bwana, niliwaahidi kwamba tutazungumzia gisi M23 ilikuwa iko na nyanyasa raia mu ville ya Masisi. Ya lor Masisi isharudia mu mikono ya Fardc. Sijui tuongelee tu zile fact, yeah. Ni muhimu tu zile fact tuziongelee na tuongelee uongo, niwaoneshe uongo ambao M23 biko natumia kudanganya raia. Unaona gisi waliingia Masisi wanadanganya raia ti na raia haina shwa. Iko naitika tu ndio mketi mubakie mubakie, haina shwa. Unaona? Na niliwaambia kwamba kuko baadhi ya watu ambao ni maetiketi ya M23 ndio ile yenye ilikuwa inatia ile fuyo, ndio mbakie mbakie, me raia answa. Unaona gisi bana nani wazalendo waliingia ndani. Ilikuwa ni shangwe moya ya maajabu. Unaona? Bo, kwa hiyo tusikie kwanza tu haka tukadogo. Wazalendo wanakuambia tuko Masisi, biro yote bali nani biro ya territoire gisi bali saccager ba M23. Mpaka biko nakimbilia mu ofisi za NSF. Kukimbilia mu manyumba. Katika jamaa ka Bernard ya Mungu kale. Kama balikamana kama kalishia wapi hatujui. Kisha M23 inaandika barua lewiti nani ya Corneille Nangaa, barua ya kuomba Umoja wa Mataifa waingilie kati kwamba Fardc iko na violer cessez-le-feu. Unaona mambo ni mengi haya, tutayaongea kwenye habari zetu za moto za kesho asubuhi. Unaona bwana, kesho asubuhi na kesho saa 6 ndio hii sasa, hii yote hii parcours yote ya vita gisi ilifanyika Masisi na reconquête ya Masisi tutaichambua sana na muweze kuelewa kwamba hapa ndo kwao na burudani, hapa ndo kwao na habari za kyokyo. Chambo cha doyen ingio kuwaseme bile bisosonyo bya babonda. Tusikie kwanza hii kidogo ya kutoka Masisi.
Bamelamukia wazalendo ni bako nafuye mu manyumba kwa msaa baone kama kuko ba M23 benye banajificha mule. Par chance kuko benye balikuwa bamebana na bako na localiser mkubwa wabo munyumba mwenye alikimbilia.
Hapa ni territoire ya Masisi. Hapa tumepagunia tena, tumepakamata, hakuna shida hapa. Hapa ni pale ku territoire, ona vile walibomola biwerewere. Hapa tuisha pakaba kabisa. Hapa ni territoire ya Masisi. Hapa wote ni basoda ba Fardc na wazalendo. Sawa sawa. Soda Juliette Quebec, Colonel Juliette Quebec. Sawa sawa. Na Liso Fardc.
Naam, asante sana, asante sana. Big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnaendelea kuitizama Baraka1 TV.
Kisima cha burudani, habari za ukweli na za uhakika zinapatikana hapa. Wengine wote wako wanawadanganya, ila hapa ndo kwao na habari za ukweli na za uhakika. So operation zetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea ndugu zangu. Hii operation itaendelea na itazidi kuendelea, na nia yetu, lengo letu sisi ni kusema kwamba tuwasaidie watu wazalendo chakula na mahitaji mengine. Tujipige pige jamani, tujikusanye. So, kama force inaanza kuya. Ona. Force inaanza kuya kweli kidogo yenye tuko napata wazalendo wanaanza kuwa na force ziko zinakuya. Alors il faut tuba motiver. Oh, tunafanya ile 1 1 1 1. Can you imagine? Sasa hivi Baraka1 TV tuko na tuko suivi presque na 29,000 et quelque chose ya watu. 29,000 ya watu. 29,000 ya watu ambao mko mnatufuatilia. Sasa katika hawa watu wote 29,000, tuseme kila mmoja achukue dola moja moja tu. Ni dola ngapi? 29,000 dollars. Si ndio? 29,000 dollars. Ku ndo 29,000. Haya, hiyo 29,000 dollars ni tani ngapi ya vyakula ambayo tunaweza tukakusanya juu ya wazalendo? Tufikirie tu kwanza hivyo kwanza. Kila mtoto atoe $1, $1, $1. Mu 29,000 abonnés. Sasa kama ni pesa nyingi ambazo zitafanya miracle na miracle juu ya wazalendo. Kwa hiyo nitaendelea kuwasisitiza na kusisitiza nguvu ya sie wote inawezekana. Mkongo tuko na crise mingi ndio. Ndio tu me ile $1. Eske unaenda kosa ile $1 juu ya kusaidia wazalendo. So ungana na Baraka1 TV kama bado unahitaji na una moyo wa kuweza kusaidia hili swala, tumia hizo namba hapo na tutaenda wote kwa pamoja kwa nia njema kabisa ya kuwasaidia ndugu zetu wazalendo. Sasa bwana, moto ni kwamba wakati waasi wa M23 waliingia Masisi, walianza kunyanyasa raia. Licha kwamba wamekwisha kuondolewa, lakini lazima nilizungumzie. Walianza kunyanyasa raia, zaidi sana vijana. Vijana walifanyiwa chasse à l'homme. Tafuta vijana, kamata kamata, wanawaweka ndani wakiwazingizia kwamba walikuwa ni wazalendo, walikuwa wanapambana dhidi yao. Na wale ambao walikuwa wana resist wanakamatwa, wanaenda wanapotezwa kabisa, hawataonekana. Na wale wenye watakubali wanaingizwa mujeshi lao kwa kinguvu. Unaona, ndio ile yenye niko naomba kila siku kwamba M23 iko inalazimisha vijana kuwaingiza muarme yao. Na unakuta ba petit biko banakamatiwa na Fardc. Bo hivyo tu, yani aliingizwa kinguvu. Hana mwae. Ushaelewa? So unakuta petit mateka anakia sufrire bure mu manani yenye akupenda. Wale wa ile ma force speciale ya Rwanda ile wako wanakaa nyuma sana ili wale yani wawafikie. Ujue vita ilipigana ya kweli kweli. Unaona kama wale ambao walikamatwa, wale wapetiwa wale 14 wale. Vile ni vikosi kabisa wale. Ilikuwa ni gere moya ya kufa mtu. Unaona? Lakini wako wanaweka hawa bapeti wenye biko na lazimisha kuingia mwarme, wanabatia mbele kisha hivyo wanabakia nyuma. Unaona bwana? Kwa hiyo mashirika ya kiraia yakaanza kulalamikia hili swala na kuonyesha jamii ya kimataifa namna jinsi M23 iko inanyanyasa raia, inanyanyasa vijana, mpaka vijana wanatoweka, waonekane, wajulikane wapi wameenda, na wengine wanakimbia kabisa mgini. Lakini kwa sasa hivi angalau kuna afueni, watapata afueni kwa sababu mji tayari umekwisha kuchukuliwa na wenye mji wao, na hivyo mambo yanakwenda kuwa shwari. Sasa katika hili swala ndio nataka niweze kuwafungua macho. Kwanza tutasikiliza kwanza, turudie tena, tuko tunakumbushana. Wakati wanaingia Masisi, huyu bwana Bernard Bisimwa alizungumza mambo mengi sana. Hebu nikurudishe kwanza usikie mambo ambayo alizungumza wakati wako Bisimwa, Bushelele, Masisi, Bushelele, walizungumza nini mbele ya raia? Na raia walikuwa wanawalalamikia mketi, mbaki, mbaki. Lakini ndani yao walikuwa ni maadui moja wa ajabu wa kuwawinda vijana na kuwamaliza vijana. Kisha baada ya hapo nitakuja nikupe fact moja tu ambayo utabakia huko najifunza na itakusaidia.
Sina mengi ya Kuzungumza na nyinyi kwa tunataka tu tuwapatie pole kwa kuweza kuvumilia hali ambayo mlikuwa ndani ya hali ngumu, si vile?
Kweli.
Hii hali ilikuwa ngumu kuvumilia mzalendo, kuvumilia Fardc kukuiba na usiseme kitu, mmevumilia muda ya kutosha.
Ndiyo.
Tunasikizana vizuri?
Ndiyo.
Lakini muda ndio hii ambayo ilikuwa ya kusema tukuje tufanye nini, tuwagomboe, kwa sababu wenzenu wa Lubero wamekombolewa, Rutshuru wamekombolewa, Rubaya na pengine.
Ndiyo kweli.
Haiko vile? Furahie kukombolewa. Mnataka warudi hapa wazalendo? Warudi?
Hapana,
Ama sisi turudi?
hapana, nyinyi muketi.
Tufanye nini?
Tuketi.
Asante sana. Na kwa hiyo General Makenga, President Bisimwa na Corneille Nangaa wameniita nikiwa kwa barabara, wananiambia niwapongeze, niwapatie pole kama wako pamoja na nyinyi, na ndio maana waliamua jeshi likuja hapa kuja kuwagomboa, na hivi mmekombolewa. Wanasema asante sana, wanashukuru kuwa na nyinyi mnakuwa katika amani kama wengine wenzenu Wakongomani wenye wako Rutshuru, wenye wako Lubero, wenye wako Mushaki na pengine. Mnafurahia kukombolewa? Muoneshe kama mnafurahia kukombolewa. Na kwa hivyo tunakuja kuwaambia pia kwamba bariere za Mzalendo, bariere ya Fardc yote yanafanya nini? Hakuna tena bariere ya kuwatatiza.
Na hatuko naona tena.
Mnanisikia vizuri?
Ndiyo.
Na kwa hivyo mnaweza kufanya kazi zenu za kawaida, mtembee saa mnataka, tembea na simu yako saa unataka.
Mama
Na kwa hiyo.
Ukiachana na hiyo pia nafikiri umesikia kuna wachambuzi wetu na wasikilizaji wetu wazuri ambao wako wanazidi kuchangia mara kwa mara. Mimi nawaambiaga kwa yule ambaye ana nia ya kuchangia, unaweza kunitafuta na unachangia. Bwana Emmanuel. Emmanuel ana mambo mengi ya kuchangia, na moja kati ya vitu ambavyo amechangia ni kutokana na uwezo wa Wakongomani, uwepo wao ndani ya nchi yao na jinsi serikali inavyotakiwa iwe kwa ajili ya kuweza kusaidia kuprotect nchi pamoja na wananchi wake. So baada ya hapo ndo nitakuja nizungumze sasa na wewe, ambapo tumsikie pia Bwana Emmanuel.
Habari ya saizi, habari ya saizi. Nimesikiza kweli, umetufafanulia ili mipango yao yote, hawa watu watatu hawatafaulu. Nchi ni ya Wakongomani. Najua kwa nini Nangaa vile vile umesema ni kweli, hawatafaulu, hawawezi. Hata kama atafanya korompi ba genero ba soda yetu vile yenyewe hakuna problem. Ile ndio mimi nilikuwa nasema Mungu ndiye ataamua kupitia maombi ya Wakongomani. Kiongozi sasa tupatie au wengine watrete kwenda kujitafutia kule kumapori kama Corneille Nangaa jamais. Na ile ya Kagame jamais. Sikudanganyi. Hakuna hata ule Bisimwa ule mushi mwenzangu jamais. Jamais. Biblia inasema ni Mungu anapeana madaraka. Hiyo madaraka kumaliza Wakongomani ndio kuja uchukua, hapana. Niambie kama ule pale ule anafanya ndizo kama anabeba paka maminisio yetu. Ule hata mali akienda hata pataka mali. Kwa sababu sasa hii hata Wandande wenyewe. Bana, hakuna siku Mundande na Mnyarwanda wanakaa kiti moja wanakula sahani moja. Tusidanganyane. Nilishangaa tia wanakamata Kanyabayonga, mara ji wanasonga, mara bako Timbo Timbo, mara sijui wana Bambasa. Unaona politiki ya Wakongomani, unaona vile Wakongomani sisi ni watu ya njala. Watu yetu wa Fardc ni watu ya njala. Sisi wenyewe. Ndio naona hata vile, ndio naona message journalist, mimi siwezi kulaumu Tshisekedi. Hata kuweka wakati walikuwa wanamlaumu, oh, ameweka premier minister mwanamke. Aweke nani? Utaamini nani? Tuseme kweli, premier minister ndio mwanaume. Hey, ule kwa upande ya Rwanda na Waamerika. Safari tuweke ule mere pale. Hata hivi unaona amejaribu kutusaidia. Angalia vile kwamba ametengeneza. Huku kwetu atatengeneza koma kama vitu iko namna hii. Hata hana nafasi ya kutengeneza. So anamzuia ndio kwa sababu anajua sasa atamaliza hata mandaa.
Akisema amewachia fulani atapita. Naona bana kumzuia. Lakini yote tuachie Mungu. Tuzidi kuomba, Mungu atatusaidia. Mimi nakwambia. Moshere, Mungu atatusaidia. Nimefurahia sana mimi vile hapa Batrete wanatoka na tuko wengi. Batrete ni wengi hapa kwetu. Na sisi wenyewe wale ba muda fere, Banjala, wale ba patro mingi unaona wako pale Nord Kivu na Sud Kivu, wote babandi. Basenzi wote unaona wako na mafranga ya bwisi, damu ya watu. Wana compare na Barwande. Kwa unafikiria tujui. Kila kitu si wanaweka paka mabanki ya Rwanda. Kwani si kila kitu kinajulikana. Bale ba Sud Kivu, bale ba Nord Kivu, wote basenzi. Bavayu, wale wote ni vayu. Ndio naona mimi nasema wazi, mimi siwezi laumu president wangu. Hana problem. Ametupatia nafasi, ndio hii nafasi. Unaona vile ametufanyia kizoba zoba. Etena na sa person. Wanapelekwa, amewapeleka kuzimu kwa jahannam. Sikudanganyi. Mungu atakubali, Mungu wa mbinguni atakubali uchafu. Uwe watu tuchukue utawala bongo. Eh bana, merci. Asante sana, courage. Wewe usiogope hata kama anakutukana. Wewe ndio ulikubali kuwa journalist. Journalist hata kulia wanamuaga journalist. Kwani hujaona huku hata huku nchi za Amerika banaua paka ba nani? Ba huku nchi za Ulaya huku ba upande wa Arabu nini? Sio wa journalist paka wanauliwaga kwa sababu ya ukweli. Ile ukweli yako ndio inauma. Lazima upigwe maana na Mnyarwanda. Lazima upige maana na mtretre Kongole, tretre. Tretre na wale ndio Mungu hataki. Ndio naga ajabu ya Mungu, tumshukuru Mungu ndugu yangu. Ananyesheaga wabana nzuri mvua. Huwezi mwambia Mungu kwa nini unanyeshea wabandi. Watapata kile hata kitaka kulima watalima, lakini anakupatia chance ya mwisho. Usipobadilika ni hivyo. Toka ukisikia kulikuwa mtu anitoka kwa nini nanga. Toka ukisikia kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Bia Mungu, sijui nani. Wote ni basenzi wale. Hakuna probleme. Mimi yote ni babaishi. Mimi naomba sana watoke. Batoke, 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 batoke. Ni Mungu anawatoa. Utakanyaga mguu mmoja kwa shetani na mguu mmoja kwa Mungu. Hakuna Mungu mmoja Fardc sanga vile Fardc tuko trete. Kile ninaomba tu Mungu amguse Tshisekedi, ape maweza mzuri, wale vijana wale wamesoma wote ba general awalete. Hawa wote awatoe. Awatoe. Tena watoe kiplani, anatoa kiwaleta Kinshasa huko. Hivyo tu. Tusilaumu yeye bana. Watu ya kifo wote wazako wa trete. Ndio nakuta kiana usuia na mke iko na faranga na mabajero. Ushinde mtoto babake si tajiri, iko na kila kitu. Bandi. Bandi ya Rwanda na Kongole. Merci bana. Nakufuata mzuri sana. Merci.
Napenda sana huu mchango, napenda sana huu mchango wa ndugu yangu Emmanuel, amekuwa akichangia mara kwa mara na hii inafanya wengine pia wawe na shauku ya kuweza kuchangia. Tushazungumza mengi juu ya M23 na juu ya bongo yao wenye biko wanatia moraia na objectif zao ziko compliqué, ebo kuebo tu biko na ma objectif tofauti, kwa hiyo hawataenda fasi. Na wale Banyarwanda wenye biko na support M23 hivi sasa biko muhaya moya ya hatari. Siaona Mnyarwanda mwenye anakomante, siaona Mnyarwanda mara hiyo mwenye ananitukana, hawajatukana mara hiyo hawajatukana Wanyarwanda, lakini yote ni hivyo. Sasa M23 iko nadanganya watu, M23 iko inaingiza watu matatizo yenye kesho watu watakuja kulaumiana wao kwa wao, Wakongomani waanze kutafutana wao kwa wao, ndugu waanze kuwa maadui juu ya M23. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ningetaka kwa ndugu jamaa na marafiki wote wenye kuelewa vizuri na wote wenye kuwa na nia ya kuisaidia hii nchi, hata kama wanakupropose vitu gani, acha kushirikiana na M23. Ni waongo mtupu. Ifu yote ibiko natetea kuua watu, kudanganya wa hivi na hivi, ni uongo. Hakuna ambacho M23 itafanya juu ya kulibere nchi. Nchi itakuwa libere kuma election. Sasa tunaenda kuma election, tunachagua president wetu mwenye tunapenda, anatongoza nchi, lakini aseme kwa nguvu ya bunduki. Mimi nisemaga bunduki tena haitaangusha pouvoir ya Kinshasa, ishapita ile. Unaona bwana. Kwa hiyo naona leo nisiende na mingi mingi sana. Hata jioni pia tuone jioni saa 12 tutakuwa na cha kufanya. Ya tupumzike kwanza, tutakuja sasa tutengeneze sasa kwa ajili ya kesho. Hii furaha ambayo niko nayo ya Masisi kurudi mikononi mwa Fardc na wazalendo ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo tunaifanyia utafiti, tunaingia sasa kutafuta mambo mengine ya ziada tofauti na kuingia tu Masisi. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, Tuwatengenezee kwa ajili ya kesho asubuhi na mchana, jioni ya hiyo tarehe 10 ya mwezi wa kwanza 2025. Rajabu Akili Kabonga, tukutane wakati mwingine. Big up sana kwa Bahati Jacques Bahati kutoka United States of America ndani ya Columbia, Missouri, Asiwe Baguma Samuel Czech Republic, pia na Ramakei Afrika Kusini. Tukutane kesho, hapana saa 12, kesho ndio itakuwa safi zaidi.